Wananchi wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamelalamikia kupanda kwa bei ya vifaa vya ujenzi vikiwemo bati na saruji kutoka 14,000 hadi 25,000 na bei ya bati kutoka 13,500 hadi 20,000. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Joseph Mwambije anaripoti.
Kutokana na kupanda kwa bidhaa hizo za ujenzi, wananchi hao wameiomba serikali kuingilia kati bidhaa hizo ziuzwe kwa bei elekezi ya serikali.
Jinsi bei zilivyopanda simenti, yani kwa kasi hatujawahi kuona, kutoka kwenye 14,000 mpaka 13 mpaka 25, sisi tunateseka. Serikali ikae iangalie ni nani ambao wanasababisha hii shoti.
Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa wilaya ya Songea Bwana Pololeti Mgema ametembelea baadhi ya maduka ya vifaa vya ujenzi na kuwataka kuuza saruji kwa bei elekezi ya shilingi 14,500 na ameahidi kufuatilia kupanda kwa bei ya bati.
Taka tuone ushahidi wa bei ambayo wauzaji hawa wameitumia kununua saruji hii, ili tujiridhishe kama kweli hiyo bei ndio sasa inasababisha na wao wauze kwa bei hiyo ya 23, 24 hadi 25,000 kwa mfuko mmoja wa saruji.
Kwa upande wao, wauzaji wa simenti wamesema wanauza kwa bei ya juu kutokana na wao kuuziwa kwa bei ya juu na mawakala, ambapo mmoja wa mawakala hao Bwana Mia Ngagama amekuwa na haya ya kusema wakati akizungumza kwa simu na Bwana Mgema.
Kwa reti ya usafiri kutoka Mtwara mpaka Songea ni 1,500,000. Almost ni shilingi 2,500 kwa mfuko.
Na bei ya kununua kule,
Mfuko 42R tunanunua kwa 12,360.
inakuwa shilingi ngapi?
Kwa 15,500, 16,000.
Ndio bei ambayo mnawauzia wateja.
Sisi tunawauzia watu ambao wana mania.
Nikiripoti kutoka katika moja ya ghala la kuhifadhia simenti hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.